Gachagua anafaa akamatwe. Gachagua akamatwe. Murkomen, kamata huyu mtu. Gachagua anafaa akuwa ameshashikwa saa hii. Mimi siogopi kuambia Rigathi Gachagua, shame on you, shut your mouth. Rigathi Gachagua amepiga gari ya Raila marisasi ngapi? Marisasi 9. 9 good bullets. Alikuwa anampiga na nia gani ya kumwangamiza? Rigathi Gachagua alisema aje, huyu mtu kazi yake tunataka tumfanyie finishing. Unaona? Akasema tunataka tumumalizie mapema, tumpeleke retire ya kabisa Bondo. The same same Rigathi Gachagua, enda kwa mitandao uone chenye alikuwa anaongea, hata niko nazo. Unaona? Kwa hivyo Rigathi Gachagua aache kujifanya ati yeye ni Yesu Kristo. Huyo ni shetani mwenye roho nyeusi kama vile Kimani Ichung'wah anamuitanga. Shetani mwenye roho nyeusi.
Black man with black heart.
Black man with the black heart. Huyo jamaa wacha nikwambie, 1991 that man ametesa Wakikuyu. Ametesa Wakikuyu huyu jamaa. Wakikuyu, huyu si kiongozi. Huyu si kiongozi. 1991 Rigathi Gachagua alitesa Wakikuyu ili aweze kuplease nani? Marehemu Rais Moi.
Truthful man.
Ali truthful man. Huyo anaitwa muongo. Muongo.
Truthful man.
Propaganda man.
Ametoa Ruto at 4. Ripoti yake basi.
Bwana, acha niwaambie. Unajua kuna ile kitu inaitwa ku divert tension ya Wakenya. Rigathi Gachagua alikuwa ameshajua tunaenda kuwa na launching. Inajiita 20 inajiita 26 division.
26 division.
Akatangulia atoe ile yake ili adivert akili ya Wakenya wa concentrate na ya kuongelea yake. Unaona? Rigathi Gachagua, mimi acha nikwambie, na mimi nasikia yani inanishangaza sana nikiona Rigathi Gachagua anasema ati Ruto amehusika na mauaji ya Ogolla na mauaji ya baba Raila Amolo Odinga na mauaji ya huyu Ng'eno. Mimi wacha nikwambie, na mimi siogopi kuambia Rigathi Gachagua, shame on you, shut your mouth. Rigathi Gachagua amepiga gari ya Raila marisasi ngapi? Marisasi 9. 9 good bullets. Alikuwa anampiga na nia gani ya kumwangamiza? Rigathi Gachagua alisema aje, huyu mtu kazi yake tunataka tumfanyie finishing. Unaona? Akasema tunataka tumumalizie mapema, tumpeleke retire ya kabisa Bondo. The same same Rigathi Gachagua, enda kwa mitandao uone chenye alikuwa anaongea, hata niko nazo. Unaona? Kwa hivyo Rigathi Gachagua aache kujifanya ati yeye ni Yesu Kristo. Huyo ni shetani mwenye roho nyeusi kama vile Kimani Ichung'wah anamuitanga. Shetani mwenye roho nyeusi.
Black man with black heart.
Black man with the black heart. Huyo jamaa wacha nikwambie, 1991 that man ametesa Wakikuyu. Ametesa Wakikuyu huyu jamaa. Wakikuyu, huyu si kiongozi. Huyu si kiongozi. 1991 Rigathi Gachagua alitesa Wakikuyu ili aweze kuplease nani? Marehemu Rais Moi. Unaona? Rigathi Gachagua amepiga familia ya Kibaki. Ndio ya Kibaki ya alikuwa anatoka ule kiongozi Matiba.
Matiba.
Amepiga familia ya Matiba mpaka na mke wake yote. Huyu jamaa amepora mashamba ya Wakikuyu. This man is not a good man. Today anataka kuja kujifanya ati yeye ndo ako na roho ya mkate. Roho ya mkate gani? Roho nyeupe gani hiyo? Roho nyeusi bwana. Kwa hivyo sisi tunakuambia Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua is the same same person. Aliandaa maguni Limuru wampige isemekane ni serikali. Huyu Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, wacha tukwambie mambo ya kukuja kutukumbusha mambo ya baba Raila Amolo Odinga. Wewe tunakuambia Rigathi Gachagua, shut your mouth. Funga hicho kijidomo chako. Wewe ndo ulipanga mauaji ya Raila Amolo Odinga. Hapa Utawala tulitaka kuuawa tukiwa na baba. Hapa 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 hapa. Is the same same Rigathi Gachagua alikuwa anajipiga kifua, anasema amenyima mpaka mke wake mapenzi, anaamkia State House asubuhi.
Saa 9 Rigathi Gachagua kwa State House.
Alikuwa hard working.
Hard working gani hiyo? Hiyo ni hard working gani hiyo? Hard working ya kuua Raila. Hiyo ndio hard working. Bwana, bwana. Rigathi Gachagua asidunge kidonda ambayo imeshapona.
Lakini amesema mbona mjatoa ripoti ya Ng'eno kukufa?
Bwana, bibi ya Ng'eno widow alisema nini? Mke wa Ng'eno alisema nini? Rigathi Gachagua kuna rally ilikuwa huko na alikuwa na Ng'eno. Ni watu bwana, mwache kutupima. Mwache kutupima. Rigathi Gachagua ache kucheza na Wakenya. Rigathi Gachagua anatafuta kitu inaitwa sympathy. Anatafuta sympathy kwa Wakenya. Wamuite sijui truthful man. Truthful man gani huyu?
Tukisonga mbele naona kwamba amesema kwamba Kindiki anateswa.
Anateswa na nani?
Ati kuna siku amesema jana, amesema kwamba unajua rais anatembea kwa carpet na naibu wake. Kuna siku Oscar Sudi anatembea kwa nafasi ya Kindiki. Kindiki anasukumwa nje, akasema tu ni the same same, ni the same same alitumiwa tu hivyo na akatolewa kwenye mamlaka.
Ndugu yangu, acha nikwambie. Kama kuna mtu mwenye roho safi, mwenye roho ya Yesu Kristo, mfanye kazi, mtu mwenye yeye hana ubaya wote ni Kindiki. Kindiki hana pride. Kindiki yeye sio mtu mwenye anaweza taka ku outshine kiongozi. Unaona? Ku outsmart kiongozi, unaona? Mimi wacha nikwambie. Rigathi Gachagua sitaichoka kumwambia. Rigathi Gachagua amefukuzwa kwa serikali kiburi, madharau.
Sasa alikuwa anapigania watu wao bwana.
Wagani? Wagani wenye alinyanyasa?
10 million votes.
10 million votes gani hiyo? Hiyo ghost voters. Bwana, kuja kutuambia nini bwana? Unajua sasa hii sensa ikikuja, sasa hii sensa ikikuja, Mluya ni wengi. Juu sisi Waluya tunakula ugali, tunakula na kunde, tunakula na mrere. Unaona? Tunakula ugali. Eh? Hawa ni watu wanakula chapati na ndengu. Sisi ni watu tunazaa watoto wangapi? Unaona? Tunazaa unapata unajua kwetu tumezaliwa watoto wangapi?
Sio peke yako.
Wewe! Bwana, ulikuwa unakumbuka ule jamaa alikuwa anaitwa ule alikuwa na mabibi wangapi?
Lwanda Magere.
Lwanda Magere. Sasa huko ndo Uliani. Kukudenja. Angalia wale watu wanatoka huko. Sisi tunazaana. Mwanamke mmoja ako na watoto 15. Hao wote wakikuwa kwa miaka 18 hizo ni kura. Sasa hiyo huyu ndo mlima akizaa wengi ni mbili. Alafu anakuja kusema ati yako na kura nyingi kuliko Mluya. Bwana Mluya bwana. Mluya ndo amejaza hapa. Mluya ndo number 1. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Mimi naitisha sensa ikuje. Saa hii sasa tunataka tujue kati ya Mluya na mtu wa mlima ni wagani wako wengi na wagani wako chache. Hiyo ndio kitu mimi nataka. Tutoe kwanza Mnandi, tutoe Mjaluo. Tuende kwa kati ya Mjaluo, kati ya Mkikuyu na Mluya. Wakitushinda, my dear friend, nachimba simiti na kidole.
Do you think utakuwa kiongozi wa upinzani the next? Naona kwamba ndugu yako Sam atakuwa kwa serikali kuwa upinzani.
Mimi? Mimi ni kwa mimi ni serikali inahitaji kwa upinzani. Huyu jamaa ni bwana, bwana.
Wacha kunishusha cheo
I'm already the government.
Anasema Sifuna ikiingia, Sam atakuwa kwa serikali, atakuwa anatetea serikali, wewe utakuwa upinzani.
Bwana Sifuna ataingia mlango gani? Ya choo, ya bafu, ataingia wapi? Ya wapi? Ataingia gani hiyo? Bwana, kama Sifuna ndio mimi namuona anatembea na vikapu. Pesa hii anajiita Sifuna aka Zakayo the tax collector. Tax collector, mchukua ushuru.
Unaita mtoto wenyu hivyo?
Sifuna aka Zakayo the tax collector. Mchukua ushuru kwa ule haoni, kwa ule hasikii, kwa ule haongei, kwa ule hatembei, mwenye ubongo punguani, walevi kando ya barabara, malaya kwa klabu. Hiyo ndo anachukua.
Tukimalizia bwana, tupie pea Rigathi ujumbe bwana. Najua yeye ako na doze kila siku.
Gachagua anafaa akamatwe. Gachagua akamatwe. Murkomen, kamata huyu mtu. Gachagua anafaa akuwa ameshashikwa saa hii. Anafaa kuwa ameshashikwa. Maana Mimi kuna kitu hata kabla utaniruhusu kidogo ndio nimalizie. Kuna huyu dada amekufa anajiita Victoria nani? Victoria Mutiso.
Mutiso ule wenye ameuawa ule.
Rigathi Gachagua, DCI wametueleza vizuri kabisa. Rigathi Gachagua alikuwa in communication.
Aone kama ni propaganda.
Sio propaganda, propaganda gani? Eh? Sasa sisi tunataka tujue wewe utaendaje unaenda kucommunicate na ule ambaye unaona hii, unajua sometimes suspect. Sasa hapo tuite nani sasa?